Unajua, unavyozungumza fans engagement, unazungumza kitu kikubwa sana ambacho kinapaswa kuratibiwa na club. Yaani kitu ambacho kinawaleta mashabiki kwenye timu na timu inajipeleka kwa mashabiki. Lakini timu inajipelekaje kwa mashabiki? Timu inajipeleka kwa mashabiki kwa njia mbili. Njia ya kwanza matokeo, njia ya pili uongozi, namna ambavyo unadili na mashabiki wake. Hizo ndio njia pekee ambazo unaweza kufanya kuwaleta mashabiki karibu na timu yako na wakawa wana uwezo wa kujitoa kwa ajili ya timu. Sisi kwetu viongozi wa timu mbalimbali hawajawa na mpango madhubuti wa namna ya kuwaleta mashabiki kwenye timu au kuipeleka timu kwa mashabiki.
Labda ndo tumeanzia kwenye hizi day hizi.
Sasa hizi day day
Kwa sababu nimependa pia hata ligi kuu imetengeneza, lakini sasa imekuwa ni media engagement na club, sio kwenye zile media day zile, lakini pia club zenyewe zinakuwa na club day zake zile.
sasa
Kama Simba nafikiri ni mwezi wa 8 ambayo ndio hivi hivyo.
ndio unajua Tagato, hii hapa ni ya tofauti kwa sababu gani? Hii hapa mimi sioni kama ni njia sahihi kwa sababu yani sio njia ambayo inamgusa shabiki direct. Yaani unajua kwa wenzetu ukiangalia namna ambavyo wanajiengage na mashabiki, zipo pia mpaka ofa ambazo wanazipata kwa wale mashabiki, wamewacategorize. Yaani kuna shabiki class A, kuna B, C, D mpaka huku chini. Mfano kuna wale mashabiki ambao wanasafiri na timu kila sehemu. Wale huwa kuna ofa ambazo wanazipata kwenye timu. Yaani mfano sometimes labda timu inasafiri na ndege. Kuna wale ambao wanasafiri kila siku wanaweza kuwapa ofa ya kusafiri na timu, watawapa ofa hata kuwalipia tiketi kufika sehemu fulani, sio mechi zote. Lakini wale wanahesabika kama ni mashabiki ambao ni class A wa timu, yani kwamba wao wako na timu kwa nyakati zote. Kwa hiyo kuna muda hata jezi zimetoka za msimu, watapata hata ofa ya punguzo la jezi, kwamba jezi kwa nazo labda elfu labda 20, atauziwa labda 15,000.
Sawa, sasa bwana Alex, wakati ukiwa unaeleza hapa nilikuwa najaribu kumtafuta Jose Mkoko na nimempata, afisa habari wa Ken Gold. Sawa, sasa atakapokaa sawa sawa tutakwenda kumsikia, kuzungumza naye moja kwa moja.
Kwa hiyo pale kwa wenzetu unakuta kuna ofa ambazo wale mashabiki ambao wanasafiri sana na timu wanazipata, ambazo hizo zinamfanya yule shabiki hata kama timu itakuwa na matokeo mabaya, yeye yupo tu na timu yake na support timu yake.
Sure.
Kuna shabiki mwingine sasa ambaye hasafiri na timu kila sehemu, lakini ni shabiki wa club. Kwa unakuta kuna pia mpaka na kadi maalum za kumtambua kama ni shabiki, ambazo kuna wakati labda kwenye mauzo ya tiketi kunakuwa kuna price fulani pia ambayo inapungua kwenye mauzo ya tiketi, lakini pia sometimes unakuta labda anapata hata ofa, labda akinunua jezi tatu zote kwa pamoja, kuna price fulani inapungua akiwa ana ile kadi maalum ya shabiki. Nakumbuka Azam waliwahi kuzindua ile kadi yao. Sikujua kama waliwahi kuendelea kutoa zile kadi kwa mashabiki ama nini ambacho kiliendelea. Lakini pia kuna huyu shabiki tu ambaye yeye ni shabiki wa matukio, ndio hiki ambacho kinafanyika sasa kwetu. Yaani kwamba kuna shabiki ambaye anatokea uwanjani kwa sababu labda Real Madrid anacheza na Barcelona. Yaani utamuona tu hapo. Lakini timu ikiwa inacheza na labda na Real Sociedad na huwezi kumuona. Au labda kuna tukio tu labda utambulisho wa mtu fulani au ni kitu fulani ndio utakuja, ndio kitu ambacho kwetu kinafanyika.
Ndio utakuja utawaona. Na
TV3. TV3. Game on.